Katika mkutano utafanyika leo huko Alaska kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump, miongoni mwa mambo ambayo Putin anayatazama ni juu ya suala la nyuklia, miongoni mwa silaha za kimkakati ulimwenguni. Urusi na Marekani zinaweza kufikia makubaliano kuhusu silaha za kimkakati za nyuklia ikiwa pande hizo mbili zitapiga hatua katika kutatua mzozo wa Ukraine. Rais Vladimir Putin amesema siku ya Alhamisi kabla ya mkutano wake unaotarajiwa na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump huko Alaska. Mkataba wa New START, mkataba pekee uliosalia wa kudhibiti silaha za nyuklia kati ya nchi hizo mbili, ulisitishwa na Moscow mnamo mwaka 2023 kwa sababu ya vizuizi vya ukaguzi na ushiriki wa kijeshi wa Magharibi katika mzozo wa Ukraine. Ikiwa tutahamia hatua zinazofuata na kufikia makubaliano katika uwanja wa udhibiti wa kimkakati wa kushambulia silaha, hii itaunda mazingira ya muda mrefu ya amani kati ya nchi zetu, Ulaya na dunia kwa ujumla, Putin alisema. Mkataba huo umeanza kutumika tangu mwaka 2011, unaweka kikomo kwa Marekani na Urusi kwa vichwa vya kimkakati vya nyuklia visivyozidi 1550 na kutoa ukaguzi wa pande zote ili kuthibitisha utiifu wao. Hata hivyo, Urusi katika siku za hivi karibuni na kujitoa katika kile kinachofahamika kama New START ilikuwa na mwendelezo wa uzalishaji wa makombora ya nyuklia, na wakati huu inadai kwamba ina idadi kubwa ya makombora ya nyuklia kuliko wengi wanavyofahamu. Urusi ilisitisha ushiriki wake katika mkataba huo ambao unaisha Februari mnamo mwaka 2026. Mwaka 2023 Putin alisema maombi ya Moscow ya kutembelea vinu vya nyuklia huko nchini Marekani vilipuuzwa au kukataliwa kwa misingi rasmi. Pia alitaja nchi za Magharibi kuhusika moja kwa moja katika majaribio ya Kiev ya kugonga bezi za kimkakati za Kirusi za walipuaji. Moscow ilisisitiza hata hivyo kwamba inakusudia kuzingatia vifungu vya New START. Trump alisema mwezi Julai kwamba angependa kudumisha mipaka ya silaha za kimkakati za nyuklia za Marekani na Urusi. Hayo ni makubaliano yanayotaka kuisha muda wake. Tunaanza kufanyia kazi hilo, rais wa Marekani naye aliwahi kuzungumza. Mwezi uliopita, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alibainisha kuwa Urusi na Marekani hazifanyi mazungumzo yoyote kuhusu kurefusha mkataba wa New START, akitolea mfano hali mbaya ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili iliyosababishwa na sera za utawala wa rais wa zamani wa Marekani Bwana Joe Biden. Lakini wakati huu wanatengeneza sera mpya za uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili, na kwamba siku ya leo ikiwa mataifa hayo yataingia katika makubaliano hasa juu ya kumaliza vita nchini Ukraine, ni wazi kutakuwa na uhusiano chanya ambao utaanzishwa upya kati ya Urusi na Marekani. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.